Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Bado tunaendelea kuletea mfululizo wa ripoti kutokea mkoani Kigoma katika ziara ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda. Leo mchana alikuwa na mkutano katika uwanja wa Mwanga Center, na moja ya kero ambayo alipokea ni kutoka kwa wafanyabiashara wa soko hili la Malungu, ambapo walikuwa wakilalamikia muda wa wao kuanza kazi kwamba wanaanza saa 12. Baada ya mkutano ule usiku huu Makonda amepita katika soko hili kujionea jinsi wafanyabiashara wanavyofurahia wao kuanza katika muda ambao walikuwa wanaupenda ambao ni saa 11. Lakini pia aliambiwa kwamba katika soko hili taa zinawaka. Moja ya jambo lilobaini ni kwamba taa za hapa sokoni haziwaki. Karibu, hii ni Ayo TV.
Baba, tunaenda saa 10, saa 10 baba, kama unasema vizuri baba.
Mheshimiwa, najua soko ofisi yetu ilikuwa iko hapo, walivunja. Sasa hivi hatuna ofisi, tunaomba mtusaidie mchango wenu ili tujenge kwa ofisi kengine pia tunaendeleza.
Ofisi iko wapi?
Ilikuwa iko hapa.
Hapo kuna kisimenti hapa.
Walivunja,
basi namwambia mkuu wa wilaya alifuatilie.
Basi Mtatusaidia.
yuko hapa.
Basi hamna shida.
Mkuu wa wilaya niko naye hapa. Tumekuja kukagua hizi taa. Haziwaki. Pale kwenye mkutano ananiambia zinawaka. Sasa nikasema ngoja nije mwenyewe nione kama zinawaka haziwaki. Nimekuja nimegundua haziwaki. Nishamwambia mkuu wa wilaya ashughulikie taa za nini? Ziwake. Kwa hiyo kuanzia saa 11 tunafanya biashara mpaka tutakapochoka. Na taa ziwake, tupunguze gharama, tufanye biashara, maisha yaendelee, si ndio? Haya, asanteni jamani. Asanteni sana.
Mungu akuweke, Mungu akufiche, maadui wote wasikuone mheshimiwa.
Amina.
Sana mheshimiwa. Nakuaminia sana mheshimiwa.
Upo?
Tupo tunataka mkono. Mungu akubariki sana.
Nimefurahi, nimekuja kuwatembelea. Nione na kazi yenu.